Ebana, siku zote unaambiwa kile unachokipata ni vizuri ukagawana na wenzio. Imetokea kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkader Harmonize pamoja na mwanamama Jane Misso, namzungumzia hitmaker wa ngoma ya Omoyo. Kama wote tunavyofahamu kwamba Harmonize baada ya kuwiwa na kupenda kufanya remix ya nyimbo ya Omoyo Remix, alimuita mwanamama Jane Misso na kuweza kulipa kila kitu kwa maana ya studio sessions, lakini pia akaweza kulipa kushoot music video kwa kila kitu, akagharamikia mavazi na kila kitu ambavyo kinastahili kwenda. Lakini nyimbo hiyo Harmonize bado ameikabidhisha kwa mwanamama Jane Misso. Sasa kikubwa ambacho kina trend this time around katika mitandao ya kijamii ni issue ya mtu mzima Rajabu Abdulkader ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoli Mtwara, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Harmonize Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kuweza kumsaini mwanamama Jane Misso chini ya record label yake ya Konde Music Worldwide, akiwa ni mwanamke wa pili kusainiwa chini ya record label yake ya Konde Music Worldwide, akitanguliwa na mwanadada ANJELLA, wengi wakipenda kumuita The Black Queen. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize kama ambavyo aliahidi kuachia ngoma kila mwezi, kwamba kila mwezi kwa mwaka 2022 atakuwa akichapa ngoma, na mwezi wa kwanza tunakumbuka aliachia Mwaka Wangu, lakini mwezi wa pili akaachia Omoyo Remix ambayo ameifanya na mwanamama Jane Misso. Sasa ngoma hii mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya 2,600,000 wameweza kuitazama kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.1, lakini imemaliza wiki tatu katika mtandao huo, imekaa namba 8 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Comments zaidi ya 4,600 zimeweza kuidondokea na likes 42,000 zimeweza kuhusika, ikiwa ni Harmonize pamoja na Jane Misso ndani ya Omoyo Remix. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho ni the way ambavyo Harmonize ameweza kuportray kuweza kumsign mwanamama Jane Misso akiwa chini ya record label ya KMW, na atakuwa ni msanii wa kwanza wa Injili kuweza kusainiwa na record label kubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa kabla hajaweza kwenda mbali, as you know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkader, wengi wakipenda kumuita Bakhresa, na majina mengi kibao, wengi wakipenda kumuita Teacher na majina mengi kibao. This time around ameachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Balesa. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kikubwa mpaka nazama mitamboni ngoma ya Balesa ambayo aliipandisha siku ya jana, na ilikuwa ni majira ya saa 1 jioni na nusu. Ni kwamba watu zaidi ya 243,000 wameitazama ngoma hiyo, huku ikiwa imemaliza masaa 13 katika mtandao wa YouTube. Imekaa namba 5 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, huku imepata likes zaidi ya 8,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.11 na comments zaidi ya 3,800 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3 as I told you before. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapokezi ya ngoma hii ni makubwa, lakini kile kitu ambacho ameweza kupost kupitia katika Insta story kimeweza kuendelea kucreate maswali ya Jane Misso kuweza kusainia chini ya record label ya KMW. Tunakumbuka kwamba Jane Misso pia ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuperform, na ilikuwa ni siku ya kwanza ya tamasha la Afro East Carnival ambalo lilifanyika maeneo ya Tabata Shule, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 4 March 2022. Jane Misso aliweza kupata nafasi ya kuweza kufanya performance katika jukwaa la Afro East Carnival na kuweza kufanya poa tu. Na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kuna mwandishi mmoja ambaye aliweza kumuuliza swali hilo akiwa anafahamika kama Binti Kigoma. Alimuuliza kwamba tunategemea kwamba utasainiwa chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na Jane Misso ambacho alikijibu alisema sio mbaya na huenda ikawa hivyo. Sasa maswali yanazidi kuwa mengi, na hii ni baada ya Harmonize kuwa amepost picha ya Jane Misso kupitia katika Insta story yake mapema leo, lakini hajawekea kitu chochote. Kwa amepost tu picha na ikaweza kwenda viral sana, watu wakaweza kupigia msumari na kusema kwamba huenda ndio anathibitisha kwamba atamsign mwanamama Jane Misso, mmoja kati ya wamama ambao wamekuwa wakifanya Injili. Bana, Harmonize this time around amekuwa karibu sana na watumishi wa Mungu. Tunafahamu Jane Misso licha ya kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na aliwahi kufanya nyimbo ya Omoyo hapo zamani na ikafanya vizuri, lakini Harmonize akaifanyia remix, ameweza kuirudisha vizuri kwenye spotlight au kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava. Hata this time around Harmonize tunafahamu kwamba aliweza kupata shout nyingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu ambaye anafahamika kama Joe Devi kutokea Arusha, kutoka katika kanisa la Ngurumo ya Upako kule Arusha. Ameweza kupata shout out kutokana na nyimbo yake ya Mwaka Wangu ambayo aliachia Januari mwaka 2022. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri endapo atakuwa amemsign Jane Misso, huenda tukaweza kuona vitu vikali vikiwa vinatokea chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Huenda tukaona muziki wa Injili unaweza kufika kule ambako tunastahili kuona muziki unafika. Tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kushare na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kama tayari na familia Elly Media na zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa, utakuwa tayari kuweza kuzi access. Kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba sisi tumekuwa tukiangalia pia entertainment zote kale ambazo zinafanya poa za told you before. Kwa hiyo kama ni mgeni utabonyeza maandishi chini ya video hii, yatatokea alama ya kengele, utaibonyeza, lakini pia itakupa uhakika wa kupata yale ma entertainment yote makali ambayo tumekuwa tukiunlock from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na tumekuwa tukikuletea ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuweza kupata. As you know, mtu mzima Diamond Platnumz aka Msoze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi ukipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na mzungumzia CEO wa record label ya WCB Wasafi. Siku ya jana aliweza kuachia EP yake au extended playlist yake ambayo aliipa jina la 4 kwa maana ya First of All. Ni moja kati ya extended playlist ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, ikiwa ina takribani nyimbo 10, lakini ndani ya nyimbo hizo 10 kunazo collaboration ambazo wamezifanya, ni collaboration kadhaa. Collaboration moja ikiwa ya nchini Ghana, lakini collaboration nyingine ikiwa ya nchini Nigeria na collaboration nyingine ikiwa ya South Africa pamoja na hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinazidi ku happen this time around. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kudropshia maoni yako ya comment section. Hizo nyimbo ambazo zinapatikana katika EP hiyo ni pamoja na Melody ambayo amemshirikisha Jay Willis, lakini Somebody amefanya yeye, Fine amefanya yeye, Mtasubiri amemshirikisha Zuchu Sona, amemshirikisha mtu mzima Adekunle Gold, lakini Royal, Wanda Nawaza Oka ambaye amemshirikisha Mbosso na Fresh ambaye amemshirikisha mtu mzima Focalist pamoja na Costa Titch. Unaweza kuona the ambapo ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi ku take over this time around ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. As I told you before, wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 mmekuwa mkifanya poa, tuna appreciate kile kitu ambacho mlikuwa mkikifanya. Lakini wanetu kutoka Uganda 256 mmekuwa mkifanya poa pia. Wanetu kutoka Rwanda na Burundi tumekuwa tuki appreciate kile kitu ambacho mlikuwa mkikifanya. What you got to know, I gotta know more what's but I can say I do say thank you. Kwamba mimi na sign out. Kama utakuwa na maoni yako utanidropishia kwenye comment section. I got no more na sign out. Boom shakalaka.